Misingi mitatu aliyotaja Imam Mujaddid rahimahullah aishiria katika misingi mitatu ambayo mja ataulizwa kaburini mwake. Nani Mola wako mlezi? Ni ipi dini yako? Ni nani mtume wako? Hivi vitu vitatu ndio utaulizwa. Nenda utakako kwenda, lakini ujue haya maswali matatu ndio utaulizwa. Na haya maswali matatu hapa duniani waweza kuyajibu haraka haraka, lakini pale ni amali yako. Allah akupe thabat, kisha amali yako ilikuwa vipi? Ulikuwa waishi vipi na hivi vitu vitatu? Kwa ufupi, man rabbuka, hapa takana uishi na nini? Na tauhid katika uhai wako wa dunia. Ma dinuka, uishi katika istiqama, katika kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala sawa sawa. Na man nabiyuka, uishi katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukamtanguliza juu ya kauli ya mtu yoyote yule, basi biidhnillahi ta'ala yale majawabu yatakuwa sahali kwako. Lakini ikiwa hapa duniani wewe ulikuwa ni mpinzani mkubwa wa watu wa tauhid, wewe ni mpinzani mkubwa wa watu wanaolingania katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mpinzani mkubwa wa watu wanaofundisha dini sahihi, kuna tabu kule katika kujibu maswali. Ndio ile ha ha la adri, sijui mimi nasikia watu wasema maneno na mimi pia nikawa nasema kama wao. Hujielewi kwa sababu ulikuwa hujielewi hapa duniani, ndio ikakuletea balaa wal iyadhu billah ndani ya kaburi.